Kiukweli kabisa kwa muda mchache ambao nilikuwa nimekaa pembeni kimya, lakini leo nimerudi katika mwendelezo wa masomo na leo nitaleta somo la jini ambaye anasumbua sana watu na waganga wengi sana wameshindwa kumtoa. Anaitwa jini zukule au jini kizukure, na dalili zake na jinsi anavyokaa ndani ya mwili wa mwanadamu na kuleta athari kubwa sana katika mwili wa binadamu. Ni mimi Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, nite mfalme wa miti, nite Kapilima Wizadi, mtoto wa Kindwewe from Uranga. Na ukihitaji kunipata basi Instagram we ni follow kama Kapilima Wizadi au Kharidi Kapilima, lakini kule Twitter ni follow kama Kapilima Wizadi. Imo, Telegram pamoja na WhatsApp nitafute kwa 0763 220 257, 0763 220 257 na 0653 86 85 59, 0653 86 85 59. Lakini Gongo la Mboto ndiko duka letu linakopatikana pale karibu na Thomas Ice School, lakini pia Mabibo Mwisho karibu na Maktaba Bar, pia kuna duka letu la dawa za asili, lakini ofisi zetu zinapatikana Gongo la Mboto. Mkoani na nje ya nchi utatumiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, zinakufikia. Lakini kule Facebook wewe nitafute kama Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima au Maarifa Yangu, utanipata kule. Basi tuendelee na masomo yetu. Watu wengi wamekuwa wakihangaika kwa waganga kwa ajili ya kutafuta tiba, lakini mwisho wa siku tiba zinamalizika, lakini hata afueni inakuwa haionekani, au wanapata afueni baada ya muda inarudi tena kuwa vile vile, lakini pasipo kujua ni nini kinachosababisha au kuleta matatizo hayo. Picha hii haihusiani na hicho ambacho ninachotaka kukisema, lakini leo nitazungumzia jini zukure na madhara yake na jinsi anavyoingia katika mwili na dalili na inasababishwa na nini. Tuelewe kabisa kwamba duniani tuna vita ya majini, lakini pia tuna vita na ya wachawi. Wachawi wanapiga vita na majini wanatupiga vita. Wachawi ni nani? Mchawi ni binadamu mwenzetu, lakini pia wapo wachawi wa kijini. Elewa hivyo, kuna majini wachawi na kuna majini ambao sio wachawi, na kuna binadamu wachawi na kuna binadamu ambao sio wachawi. Na hawa hawa wachawi wa kibinadamu wamegawanyika katika makundi kadhaa. Kuna mchawi, kuna mwanga, alafu kuna gwiji, kuna kigagula. Hawa watu wametofautiana hawa: mchawi, mwanga, gwiji na kigagula. Mchawi yeye hana uwezo wa kuingia ndani ya nyumba, lakini mwanga yeye ana uwezo wa kuingia ndani ya nyumba, na mwanga ndiyo mwenye pesa na ndiyo mwenye nguvu. Nitakuja kuwapa utofauti wao siku moja, endeleeni kufuatilia masomo yangu. Sasa dalili za jini zukule anapokuwa ndani ya mwili. Jini zukule ni jini gani? Jini zukule ni kimvuli cha mtu aliyekufa. Wachawi au wanga wanakwenda kukichukua na kuja kukuwekea wewe ambaye mtu wao au mtumwa wao kwa makusudio maalum. Huenda ulimchokoza mtu, ulimfanya kitu kibaya, au usda za yule mtu akataka kufanyia kitu kibaya, basi anakuletea yule jini zukure, anakuweka ndani ya mwili wako. Na dalili zake kuona mwili mzito, hasa kutoka mabegani kushuka chini, lakini wakati wengine kichwa chako kutokielewa elewa, mwili wako kuona haupo katika hali nzuri. Huyo ni jini zukule. Lakini unapokwenda kwa watu kueleza shida zako, mara nyingi unakuwa sio mtu wa kusikilizwa, sio mtu wa kutiliwa maanani, yani watu wanakupuuzia puuzia. Lakini kipato chako, riziki zako kuwa ngumu, mambo yako kuharibika haribika. Huyu ndio jini zukule. Sasa jini zukule ana dawa zake za kumtoa na ana dawa za kumkimbiza na kujikinga asiweze kukurudia, kwa sababu unaweza kumtoa lakini anaweza karudi. Sasa unamtoa alafu unajikinga. Dawa hizo nyingi sana zinapatikana, endelea kunifuatilia, kutokana na muda mchache utapata faida. Huyu ni jini zukule.
Kumtoa kwake ni rahisi sana, na dawa zake zipo za kunywa, za kupakaa na kuoga, na jini huyu anakwenda mbio kabisa, na wewe mwenyewe unajifunga. Ndugu zangu, tuko tunaendelea na elimu, lakini pia tunaendelea na matibabu, na muda huu ambao nilikuwa sipo kuendelea na masomo, nilikuwa katika pilika pilika za kikazi. Inshallah nimerudi salama Sumbawanga, na leo nimeamua kutoa masomo haya. Tunahusika na tiba mbalimbali, wewe endelea kunifuatilia basi uweze kupata tiba.